Drone nazo.
Ukaweze kuisikia. Hujambo kaka?
Sijambo bro.
Yes.
Yes.
Wanakuita nani kaka?
Kwa majina naitwa Dishon Adam.
Dishon Adam.
Yeah.
Wewe unatokea wapi pengine kwa faida ya mtazamaji wetu?
Mi ni Mkenya, mzaliwa wa Taita Taveta County.
Taita Taveta.
Yeah.
Yes. Pengine umesoma mpaka wapi?
Yeah, mi nimesoma the highest level ya masomo yangu nilisomea shipping hapo Bandari College hapo.
Yes.
Yeah.
Na primary, pengine secondary, primary
Secondary, primary zote nilisomea huku Coast.
huku Taita.
Yeah.
Wow. Na pengine wewe uko na familia ama bado?
I have a family, one wife with two kids.
Two kids.
Yeah.
Okay. Ulijoin army lini?
Nilijoin military 2014. Eh?
2014.
Yeah.
Katika kikosi cha army ama pengine?
Niliingia military nikasajiliwa upande wa army. Yeah, thereafter I later joined the special forces.
Yes.
Yes.
Special Forces, pengine unaweza kutuelezea Special Forces katika army huwa iko inafanya kazi gani?
The special forces, their main task ni kufanya special operations ama special tasks because they are highly trained compared to the other military.
Yes.
Yeah.
Na pengine umewahi kufanya nje ya nchi ama ulikuwa within tu Kenya?
Oh, nikiwa KDF niliwahi kupata experience ya Somalia. I visited Somalia for around a period of 3 years. That is three missions, eh?
Yes.
Because one mission it was one year. So mi nimeenda missions tatu Somalia.
Okay.
Nimeenda mahali kunaitwa Mogadishu, nimeenda mahali inaitwa Abdi Birole, nimeenda Sarira, nimeenda so many places in Somalia, Kismayu, yeah.
Kwa hivyo ndo baada ya huko ndo wakaona huyu mtu anaweza kuwa special forces ama?
Okay, special forces you just apply.
Yes.
Lazima apply, lazima meet the qualifications na lazima ukuwe physically trained.
Qualification ni kama gani?
Qualification lazima ukuwe physically fit, that's what I meant. Lazima ukuwe very fit na pia kuna certain minimum grade yenye unafaa ukuwe nayo because inatumia sana akili.
Yes.
It's not all about mabunduki peke yake, pia kuna vitu zinahitaji akili katika special forces.
Yeah. Wow.
Yeah.
Kwa hivyo lazima uwe fit.
Lazima uwe fit mentally na physically.
Na physical.
Yes, that's what I can say.
So umetuelezea story yako kwamba wewe umewahi fanya kama mwanajeshi wa Russia katika nchi ya kigeni.
Yeah.
Pengine ulipelekwa na Kenya huko, nani Kenya Army ama hiyo ni mission nyingine?
Russian army is a different, ni country tofauti na Kenya.
Yes.
Russian, I mean Russia is different from Kenya. So huwezi kuwa una serve jeshi la Russia, tena una serve jeshi la Kenya.
La Kenya.
So what happened, mi ilifika mahali nili resign from the KDF.
Okay.
After nika resign kwa KDF, thereafter ndo nika apply Russian army.
Uli resign after how long?
Nili resign 2023 mwisho.
No, 2014 to 2023.
To 2023 mwisho, yeah.
That is around
A period of 10 to 11 years.
10 to 11 years.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo ni jambo gani pengine ilifanya uresign? Manake watu huku nje wanalilia, mi nataka kuwa mwanajeshi, mi nataka kuwa mwanajeshi. Wewe una resign.
Okay, it depends. Unajua ukisha serve ukiona umeridhika, you can now say it's over.
Yeah, it's over.
Yeah, mi niliserve nikaona pale nimefikia, hiyo miaka nimeserve imenitosha. And that's why I decided to resign. Although there are some things that forced me, but ni challenges tu za kijeshi hapa na kule ndo ziliniforce.
Yes.
Alafu pia pale family, I've been young, nilijoin military nikiwa na 19 years.
What?
So joining the military nikiwa mdogo, nika experience hiyo mambo na military, bado sijakuwa na muda mzuri na family. So hiyo pia ilikuwa inanikoroga kidogo. So I decided to put a break, at least nikae na family yangu.
Yes. Ukasema at least nimeserve country yangu, acha na mimi nikakae na family pia.
Yeah. Acha mimi nikakae na family pia.
Yes.
Yeah, that was my plan.
Good. So ulijipata vipi katika after ulipo resign? Unasema kwamba ukarudi nyumbani na ulikaa muda gani ndo ukajiunga pengine na hicho kikosi cha Russia?
Yeah. Oh, nilikaa nyumbani a period of around one year.
One year.
Yeah. A period of one year. So nilipokuwa pale nyumbani things were tough, nishazoea mambo na military, nishazoea mambo na fitness.
Yes.
So people pale watu home nyumbani walikuwa wananiona like I'm not normal. Naweza amka asubuhi mapema saa 11 I start training. Si unaona, so mi nikaona the best place I can be ni kurudi tu kwa military. Cause hii society huku nje kunireceive imekuwa ngumu. Nikaamua acha nirudi tena kwa jeshi.
Kwa hivyo hayachiki hii kazi.
Haiachiki, ni kama vile wewe journalist. Umezoea ujournalism, ukiwa nyumbani utajikuta time to time unafanya, ndio hivyo sasa.
Unarudi kule kule. Naam, so unasema kwamba ukakaa mwaka mmoja,
Yeah. Yeah, a period of one year, yeah.
one year, ukaona kwamba ile mission yangu ya kukaa na family, nimeona siwezi kaa na family, nimezoea kule.
Yeah. Yeah, despite that I had challenges. Unajua ulikuwa kazi, umerudi nyumbani, you start hustling.
Yeah.
So nakuta hii life ni tofauti. Alafu ile pia kuwa desperate, unataka more money.
Yeah. Yes.
Sikabidi nimetafuta somewhere better. Unaona, unatoka from one level you go to another level.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo hii kazi ya kwenda huko ulifanya kuapply mwenyewe?
Yeah, nilifanya ku apply, lakini it wasn't direct application.
Yes.
There was a friend mwenye alikuwa huko.
Okay.
Already alikuwa ashajoin Russian army. So the guy, mi hufanya fitnesses sana sana kwa TikTok channels. Eh?
Yes.
So the guy saw my fitness video and then akairefer kwa one of the bosses from the Russia.
Yes.
So the Russian side wakaona, huyu jamaa ako physically fit, we need him. Unaona? So that's how it started.
Yes.
Wakaanza mambo na processing and all that. Ndio mimi nikajipata nimeenda Russia.
Kwa hivyo ukaona kwamba nimepata rafiki ambaye anaweza niunganisha kwa sababu ameona ile kazi ambayo unaifanya.
Yeah, it was like a bit of connection. Alafu pia mi pale niliona ni chance nzuri ya kupata more experience.
Yes.
Naona? Na pia si unajua kila kitu ni hela bro.
Kabisa.
Pesa.
So tuelezee experience yako kutoka Kenya mpaka kufika kule, pengine ulifanya fanyaje mpaka ukafika huko?
Mimi tuseme, mi naweza sema ni mpango wa Mungu, maana I never forced myself to be there.
Yes.
It just came na nikajikuta niko pale. So the guys wako na, they had agents around here. So the guy connected me to one of the agents mwenye alikuwa anajua. Then ule agent sasa ndo akanisaidia mimi kufika kule.
Yes.
Cause the visa processing and all that, I could not do it. Huyo agent ndo alikuwa ana undertake your visa processing and all that. Yeah.
Okay. So umechukuliwa, pengine ulienda peke yako ama mlikuwa kadhaa, sasa mmepelekwa kama as a group?
So tulikuwa as a group, by then tulikuwa around 13 Kenyans.
Trend
Not all trained. Eh?
from army ama ni watu tu raia wengine?
No, generally wenye tulienda nao Russia walikuwa 13.
Yes.
But the only trained wenye walikuwa military walikuwa around 3.
So 10 of them ni raia
So our 10 of them hawakuwa na knowledge yote about military, they had nothing, they had no idea about military.
na wako ready kujiingiza katika jeshi ya Russia.
Unajua pia desperate, watu wako desperate huku nje, watu hawana kazi.
Yeah.
So jamaa kama hakuwa na kazi, ameona hii ni opportunity, na wengine wanataka kwenda majuu, akaona acha anguke nayo.
Na kule pengine kwa hivyo mkifika kule kuna training ya kijeshi mnafanya ndo?
Yeah.
Oh, okay, what happened nilipofika Russia, I was taken to the city of Moscow.
Mhm. Mhm.
Ndo mi nilishukia Moscow.
Mhm.
So tukiwa na wenzangu, of course tulikuwa tumegawanywa, hatukuwa tunaenda the same city.
Peke yako ama na wenzako? Oh, okay.
So katika wale watu 13 we were divided.
Uh-huh.
Kuna wenye walienda St. Petersburg, mi nikajipata nikaenda Moscow.
Mm.
So we were two guys who went to Moscow.
Yes.
So tulipofika pale Moscow, we were received, tulikuwa received na two military guys, wakatuchukua wakatupeleka to a certain place before taking us to the camp.
Yes. Mhm.
Yeah.
Ukakaa pale kwa muda gani?
Nilikaa kwa hiyo place walinipeleka, nilikaa period of 2 months.
2 months.
2 months hapo wanajaribu kusoma, huyu amekuwa military, huyu hajakuwa military.
Mhm.
Then thereafter wanaweza fanya ile division, huyu anaweza enda kwa kikosi fulani na huyu anaweza enda kwa kikosi fulani. Yeah.
Na hapo pengine tayari unalipwa salary ama
Hapo bado nilikuwa sijaanza kulipwa. When you sign the contract, that's the time you'll start get paid.
na eh. Kwa hivyo unajisimamia kila kitu kwa mwaka.
No, they used to, walikuwa wanasimamia kila kitu wao.
Mm. Oh, okay.
Lakini salary ilikuwa bado sijachukuliwa na jeshi.
Oh.
Ya, ilikuwa nimefika kwanza receptionist, mambo na kushughulikiwa shughulikiwa, kutafutiwa mahali pa kukaa for a certain period, wakijiprepare kutengezea mambo na ATM, unaona, ndio sasa kupeleka kwa military camp.
Mhm.
Pale kwa military camp, that's the place where you'll sign the contract. After signing the contract, ndo hapo sasa mambo na pesa itaanzia hapo.
Mhm. Wow.
Yeah.
So ile contract unasaini kulingana na contract wanakuletea na inakuonyesha hela yenye utakuwa unalipwa.
The contract, funny enough, it wasn't written in English.
Wa?
Yeah.
So ulijuaje hicho Kirasha?
Before you go there, they brief you. Watakwambia kuna pesa fulani utakuwa unalipwa na hii bonus ndo utapata ukishakubali contract.
Mhm. Yes.
Unaelewa? So wewe utakuwa roughly unajua mimi naenda kuexpect pesa fulani na bonus ni hii.
Mhm.
Unaona? By then tulikuwa tunaambiwa bonus was 2 million.
Ah, yes. Mhm.
So wanakwambia kabisa this is a bonus of 2 million after you sign the contract and this will be the salary.
Mhm.
Of course I cannot tell you about my salary.
Yeah, no.
So anakwambia salary ni hii. Ukiona umeridhika, you go on and sign the contract.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Yeah.
Na mission pengine sasa ulikuwa umeenda kwa muda gani kule? Pengine una sign contract ya muda gani?
So their contract was one year.
One year.
Yeah, period of one year.
Yes.
Ukishamaliza hiyo one year kwa neema ya Mungu, ukimaliza one year safely, you can now sign the second contract willingly.
Mhm. Ehe. Mhm.
Unaona? But kuna some conditions if you take the citizenship of that place, itakufunga.
Mhm.
Unaona, inabidi umerun the contracts paka mwisho.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ukaamua kwamba acha ni sign contract mwaka mmoja nifanye kazi.
Mi nilisema acha ni sign moja kwanza.
Mhm.
Ni unajua ukiwa mwanaume unapimia maji.
Yes.
Na sign ya kwanza niangalie vile kuko, nikiona niko sawa I can now sign another one.
Mhm. Yes.
Hivyo ndio ilikuwa.
Lakini hapo umejihami kufa gari kufa dereva.
Mi nilikuwa mimi nakwanga nimejihami throughout.
Lazima kazi ifanyike.
Being a soldier you are ready for anything.
Mm. Yes.
Unaona? So hata mi nikienda pale nilikuwa tayari prepared for anything.
Mhm.
Unaona, compared to other guys. You get it, eh?
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo umeresign Kenya, lakini umeona kwamba life inakupeleka afadhali ujiunge na kikosi chengine.
Yeah.
Na ukiangalia hapa bila shaka deal ni mzuri zaidi kuliko ya Kenya.
Yeah.
Kwa hivyo umeamua mimi nimeenda kupambana nipate kipato.
Yeah.
Yeah.
Despite that, si ati nilienda kupata kipato peke yake.
Mhm.
You know, you need to improve your skills.
Yes, very true.
Unaona? Kama wewe leo uko class 5, unataka ukazane uende class 6.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ndio hivyo sasa iko. Mimi nilikuwa hiyo class yangu nikasema sasa now that I'm well trained in Kenya, I need to go and experience the outward training.
Yes. Yes.
Unaona? That's why I went to Russia, despite the money and all that.
Mhm.
Yeah.
So umekuwa kwa hoteli kwa muda wa miezi 2.
Yeah, nilikuwa 2 months, yeah, 2 months, yeah.
Ehe. After hapo?
After 2 months then tukapelekwa kwa kambi sasa.
Mhm. Mhm.
Kwa kambi pale wanakwambia ngojea siku ya kusign contract ikifika, you'll sign the contract, then after you'll go for the military training.
Mhm.
So ukishaenda training, after that sasa ndo utaenda kazi.
Mhm. Wow.
Yeah, it's a process. Yeah.
Kwa hivyo huendi tayari ukapelekwa training nini nini. Lazima ukae pale
Okay, for some other guys, walikuwa wanafika immediately wanafanya hizo ma medical, wanatengezewa ma ATM and then immediately wanapelekwa kwa kambi.
Mhm. Yes.
After like 2 days wana sign contract, wanaenda kazi.
Mhm.
But mine was different. Yeah.
Kwa nini ilikuwa ni?
I don't know, maybe ni kikosi yenye nilipelekwa ama nini, but mine took time.
Okay. Okay.
Yeah.
So umetoka pale hotelini, pale ulikuwa unakaa, umepelekwa. How was the experience pale?
Pale kwa military camp, kwangu mimi mara ya kwanza kitu ilikuwa inanisumbua ni language barrier.
Yes.
Kwa sababu wale watu language yao wanaongea Kirussia. Mimi na pale Mwafrika tulipata naye walikuwa wawili peke yake.
Na kulikuwa hakuna Waafrika wenzako pale?
Na tulikuwa only 4 Africans kwa hiyo kikosi. By then nikifika pale tulikuwa 4.
Yes.
So tulipofika pale challenge ilikuwa ni Kirussia sasa, kuongea Kirussia.
Yeah, language.
Lakini there's this guy mwenye alikuwa ametoka Rwanda.
Yes.
The guy knew kuongea fluently in Russia. So that guy used to help us because alikuwa anajua Kiingereza na Kirussia.
Yeah. Yes.
So mimi nilikuwa natumia hiyo chance ku learn more hiyo language kwa sababu ukienda kwa vita you need it.
Yes.
So mimi nilikuwa naongea sana na huyu Mrwanda, namuuliza hapo anasemaje, ukipigwa unasemaje, ukiumia unasemaje, ananiambia.
Wow.
Na mimi ile sharpness yangu nang'ana ni nishike, sababu hakukuwa na mtu wa kunifundisha language.
Ujue.
So hiyo ndo ilikuwa challenge yangu kubwa zaidi. Yeah.
Wow. So ukasign contract, sasa ni upelekwe kwa kazi sasa.
Yeah, so nilipo sign contract, immediately you sign the contract, haulali hapo. Tayari the same day tukaondolewa, tukapelekwa base ya training.
The same day.
Tukifika pale base ya training, si ni kazi inaanza. Yeah, training inaanza.
Training sasa. Na unatrainiwa the same salary unapewa.
Immediately you sign the contract, the bonus inaingia. Kama ni hiyo 2 million nilikuwa nasema, inaingia after a period of around 7 days.
Wow.
Pesa ishakuwa kwa account. So it's your own process ya kutuma, of which kutuma ndo ngumu. Sababu pale lazima utumie agent ndo pesa ifike nyumbani. Alafu katika ile process ya training hautapata time. Unaona? So you find that so many people wamekuwa kazi pale na wanasema hawajaituma pesa nyumbani.
Zinakaa kwa account.
So pesa pale iko kwa account, naye kuiaccess hauna time, sababu pia wale hawahitaji simu zikae na wewe ukiwa kwa training.
Yeah.
Simu watachukua, alafu hizo simu bado zinaweza kuwa weapon kwenu kwa sababu zina track signal. So that is the reason, the biggest reason wale jamaa walikuwa wanachukua, na mambo na intelligence yao pia.
Yeah. Yes.
So inakupata na kulimit wewe kutuma pesa nyumbani.
Oh, yes.
Sasa unakuta training nzima umelipwa ile pesa na hujatuma nyumbani. Kidogo tena training imeisha, umeenda kazi. Sasa kazi pale ndo simu huna kabisa.
Ukienda kazi unapokonywa simu, huna simu.
Sasa pale ukienda kazi huwezi kana simu for your own safety, sababu zile drones ziko pale zina attract zile signal. Unaona? Na iki attract signal pale uko inakuja hapo inakulipua. Unaona? So we mwenyewe personally hauwezi taka kuwa nayo simu.
Kwa hivyo unasema kwamba mna fight na drones.
Pale vita pale ni more advanced. According to vile mimi nimekaa kwa military, vita pale ni more advanced.
Yes.
Kwa sababu hapa Africa, let me say Africa, vita ni ya bunduki, si ndio?
Yeah.
Maybe mtu akilipuliwa ni hizi mine chini chini ndogo ndogo. But pale they use mines, they use missiles and they use drones. Ile time utapatana na mtu na bunduki, it's either when you're going to clear the trenches, zile maandaki, ndio utapatana na watu wako na bunduki.
Yes.
Lakini hapa kwa ground ni wewe na drones na mines na mabomu basi.
Na unatoka so unatoka kwa kambi, mnaenda clear the trench, si ndio?
Yeah, mnaenda ku clear the trench, yeah.
Na unatumia intelligence gani kupambana na hizi drones?
Drone. So hapo sasa bro, hapo sasa ni kitu ya kwanza naweza kwambia ni wewe na Mungu. Unaona?
Yes.
Huwezi shindana na drone. Kitu ya kwanza ni wewe na Mungu, kitu ya pili ni akili ya kuzaliwa. Unaona? Akili ya kuzaliwa. Kitu ya tatu, una combine tactics zote umefundishwa zikusaidie wewe.
Yes.
Hizo ndio vitu tatu zinaweza kusaidia.
Kwa hivyo hapo ni between life.
Now it's between life and death. Kwa sababu hapo ni Mungu kitu ya kwanza. Kitu ya pili nimekwambia nini? Unaangalia zile tactics zote umefundishwa zikusaidie, na kitu ya mwisho ni akili yako kuzaliwa.
Kwa hivyo nataka unipe taswira ile umepelekwa kwa vita, umetoka training, umepelekwa kwa vita. Hali yenye umeona Mapigano yenye ulikuwa unafanya huku Kenya yako tofauti na kule. Kitu gani kilikuingia kwa mind yako?
Kitu iliniingia kwa mind yangu, nilisema mimi nimekuwa muda wote kwa jeshi, Mungu amenilinda sijakufa.
Yes.
Hata hii vita sitakufa.
Kwa hivyo ukasema
Hiyo kitu ndio ilikuwa kwa akili yangu na ilikuwa na run through my mind. Na nikasema I will do anything possible to survive.
Anything?
Anything possible to survive. Lazima nirudi nyumbani.
Na pengine uliwahi kuona mwenzako katika wale wenye ulikuwa nao
Wengi, hata kabla hujamaliza wengi. Wengi, wengi,
anakatizwa maisha yake ukiona?
wengi wameenda, wengi. Si mliona kwa news, wengi wamekufa, wengi.
Yeah.
Yeah. So many have lost their life.
Lakini
Yeah.
kwa hivyo unasema Mungu alikusaidia sana.
Mungu amenisaidia, nimeponea sana, sana.
Na pengine kule ulipoenda ulimaliza misheni yako ama ulirudi Kenya kivipi?
Mimi huko nilienda, nilipiga muda wa 9 months.
9 months.
9 months. Ndio nilikaa Russia pamoja na vita ukicombine 9 months.
Yes.
Ukraine niliserve for a period of around 6 months.
Kwa hivyo okay, unajua hapa sikuwa nimekuelewa. Ulienda Russia. Russia ndo pahali ulitrainiwa.
Yeah.
So
Tulitrainia Ukraine.
Ukraine.
Yeah.
Sasa hapa miezi 2.
Tulifika Russia, tuka sign contract.
Miezi 2.
Tulipo sign contract, tukapelekwa base ya mahali pa kupigia zoezi ambapo ni nchi yao, hii nchi ingine Ukraine.
Russia.
Tukapiga zoezi pale, ma training hapo hapo, but ni pale wali capture before.
Okay.
Hapo ndo mna train, mkishamaliza sasa mnaingia vita sasa.
Kwenye mipaka yao kwa hivyo.
Unajua siwezi expose kila kitu yao.
Oh, okay.
You understand, eh? Yeah.
Now Mr. Dishon, now that umemaliza training na umefika kwa ground, hebu tuelezee experience pale.
Experience pale kwanza ni tough kwa sababu it's not a one day story because there are so many things being in a battlefield for a period of 6 months, especially that kind of war, lazima utakuwa umeona mengi.
Yes.
So sijui nianzie wapi.
Experience yako ama ni jambo gani ambalo pengine uliliona unasema this is the experience na hii sitaisahau hii?
First of all, mi nikienda pale nilikuwa mzima.
Yes.
Vile watu wananiona nilikuwa mzima kabisa, health wise I was okay.
Yes.
But nilipofika pale, this injury I got
Yes.
in that action, maybe I should, naweza kupatia simple scenario about that action.
Yes.
I can show you the injury first maybe.
Yeah, yes. Let's see. Let's see.
If you're interested to see.
Yeah, I'm very interested.
Uko na roho?
Even our viewers.
Uko na roho?
Niko na roho kabisa.
Okay, let me show you.
So
So I was shot 2 rounds. Eh? Nilipigwa na risasi hapa, risasi mbili zikatokea na huku. Unaona huku. So huu mguu wote ulikuwa umefunguka, huku kulikuwa kumefunguka na huku pia kulikuwa kumefunguka.
Kumefunguka.
Yeah. So maybe I can only tell you that scenario. Hiyo inaweza kuwa sawa.
Ilikuwaje mpaka ikafikia hapo?
Ilikuwa tumeenda mission. Mimi as I told you, mimi nilipofika pale nilipelekwa special forces yao ilikuwa inaitwa Wagner Group.
Yes.
So nilipopelekwa hiyo kikosi ya Wagner, mission yetu ya this was my third mission. So tulitumwa kwa ground. Kazi yetu ilikuwa ni kuenda tuna move tukisongesha hawa watu wengine nyuma.
Yes.
Si unaelewa? Hawa opponents wetu tunaenda tuna clear, tunarudisha nyuma, tunazidi kuchukua hiyo nafasi yao. So in that process, unajua pale kuna drones, kuna mines na pia kuna hizi missiles.
Yes. Yes.
So hapo ukiepuka moja, lazima moja inaweza kupata.
That's a part. Yes.
So mimi kwa akili zangu nikasema akili yangu ya kuzaliwa, uhai ni muhimu. Na ni kitu gani hapo kinaweza niua cha kwanza haraka sana?
Yes.
Mi kitu ambayo nilikuwa naogopa sana ni mines na drones. Unaona? I was trained, so mambo na tactics za shooting sikuwa vibaya. So kitu yangu nilikuwa naogopa sana ni drones. So in that process tulikuwa tumeenda kuattack adui. Kulikuwa na drones, of course zilikuwa zina fly.
Yes.
Nilikuwa na wenzangu. So katika ile process ya kwenda kuna two of the guys wali step on the mine wakalipuka, au tukawacha hapo nyuma wakiwa hao walienda, Kabaki like two guys.
Hao wameenda hapo.
So tukiwa watu wawili tukimove, drones zilikuwa zinatuhinda sana kusonga. Alafu unajua pia hiyo time ilikuwa usiku. Kwa hivyo huoni vizuri. Unaona? Hauoni vizuri na drone bado ziko juu na mines bado ziko chini. Hapo ni kuomba Mungu kitu cha kwanza.
Yes.
Kwa sababu mines hauwezi ziona. Unaona? So in that process ya kumove tukafika mahali ai tumechoka, mimi na ule best yangu alikuwa Mrussia.
Yes.
Nikamwambia bro, mazee wacha tutafute mahali tujisunde kidogo, to have a rest kidogo. Kwa sababu vile tunaenda bado kilomita kama 2 tufike kwa adui.
Yes.
Unaona? So nere to rest, ndo kama tutafika pale tukue tuko sawa.
Hapo mmebeba silaha.
Hapo tuko na kila kitu, umejihami, ni vita, ni umejihami vizuri.
Yes.
Tukaingia pale kwa andaki moja hapo ilikuwa ya adui. Si unajua unaangalia mahali rahisi unaweza jisunda. Tukaingia andaki moja ya adui tukiwa pale tumetulia. So tukaambia, tuka raise, tukasema bana tuko na challenge kidogo. Mimi nilikuwa kiasi hiyo time nilikuwa kidogo nimeshikwa na muscle pull.
Yeah.
Kwa sababu tumeenda muda mrefu sana. So aka raise au jamaa ameshikwa na issue fulani, tunataka tu rest kidogo ndo tu execute.
Yeah. Manake wale wanakuona vile mna move.
Wale wanaona pia wako na drone zetu.
Kwa hivyo wangeshangaa mbona mmetulia mahali moja ya.
Mbona ametulia mahali moja? Drone zetu ziko na zile zingine ziko. Zetu zinatuangalia na zile zingine zinatuinda. Umeelewa? So tukiwa pale katika kile shimo, lile shimo sorry, tulikaa sasa unajua wanakupatia time kidogo. Ikafika time ya kwenda, akamwambia kweni tayari ku execute sasa. Unaona? Sasa tukatoka bro. Tulipotoka wakati tuna move tulikuwa tumebakisha kama kilomita 1 hivi na adui. So unajua pia wale wako na drone zao zinaona.
Yeah.
Sasa wakaanza kutusukumia vitu. Tusukumia mabomu sasa manini. Drone nazo ziko hewani. Sasa in that process mimi sasa nilipoona drone inakuja nikakosa ile concentration ya kuangalia
Kule unaenda.
mtu mwenye ananishona.
Yes.
Si ndio hapo mimi nikajipata nimepigwa risasi. Si unaelewa? Kwa sababu huwezi concentrate na juu na huwezi concentrate na chini na bado concentrate na mtu anakushoot.
Yes.
So lazima uchague moja.
Yeah, very true.
Hapo nikajipata nimeumia, nikajaribu nikasonga mahali kuna cover kidogo pale, nikatulia pale kwa cover, nikaitisha usaidizi.
Yes. Na umepigwa risasi mbili kwa mguu.
Unaona? Nipigwa risasi mbili hapa, 2 rounds.
Wale watu walichukua muda gani kuja pengine kukusaidia?
Wale watu wanajitahidi, walichukua almost 2 hours.
2 hours. Sasa ulisurvive vipi? Manake mguu umepigwa risasi, ujue kuna damu inatoka.
Mimi naweza sema Mungu alinisaidia. Nilipokuwa KDF nilijifunza vitu mingi sana.
Yes.
Nilijifunza mambo na medic. Nilikuwa combat medic katika special forces hapo kwa KDF.
Yes.
So zile techniques nilizifundishwa za KDF za kuwa combat medic ndizo zilinisaidia pale kwa battlefield. Nilipopigwa risasi nilikumbuka kenye nilifundishwa nikiwa KDF.
Yes.
Nika apply hiyo knowledge, nikajizuia damu isitoke, maana bleeding ndio ingenimaliza. Nika make sure hiyo damu huku chini haitoki kabisa. Nika hold. Yeah. So na nikatafuta, nilikuwa na sindano za pains. Nilikuwa nazo on one of my side pouch. Nikachukua hizo sindano nikajidunga. Unaona? Nikajua sindano inanipeleka for a period of 4 hours. Hiyo sindano ilikuwa nichukue 4 hours. So mimi nikajua kivyovyote vile hawa jamaa hawezi chukua more than 4 hours bila kunifikia.
Yes. Yes.
Unaona? So that's what I did. Nika survive hapo. But kitu ilikuwa inaniogopesha ni drones, cause hapo siwezi move. But nilijitahidi nika crawl kidogo, nikaenda upande wa cover, mahali kuna cover nzuri yenye ni ngumu sana nionekane na drones, nikatulia pale.
Yes.
Ndio maumivu yako, lakini mwanaume bro ni kujituma.
Na huyu mwenzako sasa?
Huyu mwenzangu aliposikia nimepigwa alikuja, ndio yeye ndo alinisaidia kuraise.
Okay.
Kuraise, juu alikuwa ni Mrussia, alisaidia kuraise kwa radio, akasema huyu jamaa ameumia, huyu jamaa ameumia, njooni tumsaidie.
Yeah.
Si unaona? So yeye ndo alikuwa anaongea nao, maana mimi nilikuwa under pain.
Kwa hivyo uko pale na yeye pia ako pale karibu.
Alafu pia yeye pia alikuwa pale, ya alikuwa pale kabisa, lakini pia alikuwa na kauoga kidogo.
Naam.
Kwa sababu pia mimi nimepatikana. Although si eti atakuwa pale physically na wewe, anakuja na kucheki dakika 2, anaenda mahali anatulia kwanza, mahali ako safe.
Yes. Yes.
Unaelewa? So pale pia nilikuwa nikuomba Mungu sana. Yeah.
Kwa hivyo jamaa wakaja, wakakuchukua, walikufuata na ndege pengine na pale kuna drones ama walitumia usafiri gani?
Pale walikuja na bike.
Sababu pale magari hayawezi enda kitu ya kwanza, sababu mines ni mingi. Mines ni mingi na gari ni rahisi kuonekana na madrones.
Yeah.
Unaona? So jamaa alikuja na pikipiki. Pikipiki kwanza iko very fast na inaweza penetrate kwa small path.
Yeah, penetrate. Yeah. Yes.
So alikuja na pikipiki.
After 2 hours.
After 2 hours. Unajua hiyo 2 hours jamaa amejaribu sana, maana pia yeye anakuja mahali anakujia kuna drones na mines.
Yes.
Kwa hivyo pia anajiangalia. Umeelewa?
So umejipata kwenye vita, umepigwa risasi, umefatwa. Na ulitibiwa ukarudi kwa mission ama ilikuwaje?
Sasa mi ule jamaa alipofika mara ya kwanza alinichukua akaniweka kwa bike, tukaenda tukihepa hepa madrones hivyo, kwa uwezo wa Mungu tukasucceed kutoka kwa hiyo frontline.
Yes.
Tulipofika akanichukua akanipeleka mahali, waliponipeleka pale mahali first hand medic akakuja akanishughulikia. Baada ya kunishughulikia, kuna hospitali hapo, one of the hospital, nikatulizwa hapo kama siku 2, karibu tu hapo hapo.
Yeah. Yeah.
Akanituliza kama siku 2, then sasa wakaorganize usafiri wa kunirudisha back to Russia. Nikarudishwa sasa kwa nchi yao. So nilipopelekwa pale kwa nchi yao, hapo ndo mimi sasa kama mimi nikasema siwezi, maana nilikuwa nikipona, nilikuwa nirudi, contract ilikuwa haijaisha.
Yes, manake umefanya miezi 9.
So niliandika nimeshafanya miezi 6.
6 peke yake.
Bado miezi ingine 6 na nimesha saini.
6, yes.
Umeelewa? Kwa hivyo pale ilikuwa challenging, lazima ningetafuta namna nirudi nyumbani. Unaona?
Kwa hivyo hapo unasema hii kazi ikae, hiyo experience nimeipata.
Sasa hapo tayari kando na hiyo experience, nikiangalia ile injury nimepata, tayari sitakuwa efficient kwa hiyo kazi.
Yes.
Ile kazi nataka kuwa very fit. Unaona? So nitakuwa hapo nimeshajipeana. Unaona, hiyo ndio kitu ya kwanza kabisa, health. Health yangu. Kitu ya pili nilikuwa nafikiria nikiangalia, oh, pia sisi tuko tunapata news za wenzetu nini na nini. Nilikuwa napiga hesabu sasa, what if it could be me? Unaona?
Mimi na nimeponea kidogo tu.
Na nimeponea kidogo. Nitajirudisha tena huko. Nikasema acha nitafute namna mimi kama mtu mzima, mtu mwenye ako na tactic, mtu mwenye kijana mdogo barubaru mwenye tactic mingi.
Kaka, uko na tactic nyingi katika nchi ya ugeni, hujui mtu yoyote. Ulifanyaje sasa mpaka ukarudi?
Nikarudi nyumbani.
How did you manage?
Mimi kurudi nyumbani kwanza nilipokuwa pale hospitali, mwanzo niliumia Disemba tarehe 2. Tarehe 2 Disemba nilipoumia, nilipopelekwa hospitali kule nilikuwa ni baada ya kama siku kama wiki hivi ndio nilikuwa nishafika the other side. So nilipofika the other side, mimi nikajiepea kwa akili yangu, nikasema hawa watu ni wageni. Mimi ni mgeni kwao. Kwa hivyo chochote kile wanaweza niamulia, si ndio? Nikaamua mimi kama mimi, wacha nitumie akili yangu ya kuzaliwa nirudi nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo inanibidi nisome, niwasome vizuri hawa watu ndio nijue vile nitarudi nyumbani. So ilichukua muda kama wa 2 months kuwasoma tu, nasoma routine.
Uko hospitali unalindwa.
Niko hospitali, nalindwa kabisa, napewa madawa, lakini nasoma. Nasoma, nafikiria nikitaka kurudi nyumbani nitaanzia wapi? Kitu cha kwanza hapa nalindwa, nitatoka aje pale kwa ile gate. Kitu cha pili, sababu gani mwafaka itawapea reason ya mimi kutoka pale.
Yes.
Kitu cha tatu, kuna ulinzi, nitamtoka aje ule mlinzi ndio niende mahali nitaenda, mahali nitasaidika.
Yes.
Kitu cha nne ni usafiri gani nitatumia niende mahali safe.
Utatumia. Yes.
Kitu cha tano, nahitaji nini na nini ndio kinifikishe mahali nataka kufika.
Naam.
Kitu cha sita, ni risk gani na expect, na in case hiyo risk nipate nitafanya nini. Hizo ndio vitu nilikuwa na deal nazo.
Kwa hivyo wataka kuniambia my brother, ukisha sign contract, hata ukiumia contract haiwezi kuwa terminated, lazima uifanikie.
Inategemea kama umekatika mguu, of course hauwezi rudi kwa vita. Lakini kama umepona unarudi kwa vita, bado contract haijaisha.
Kwa hivyo wanasema huyu tunamuuguza na arudi kwa vita.
Huyu hii kwanza hii yangu hii, yeah, hii ningerudi. Hii ilikuwa narudi.
Kwa hivyo unasema kwamba ukabidi utumie akili yako.
Ikabidi nitumie akili yangu.
Hebu tueleze hii akili yako ulitumia vipi?
Akili yangu tayari nishakupatia brief. Nimekwambia nilisoma mazingira ya ule hospitali and I used it to my advantage.
Ya pale hospitalini. Naam.
So for the first time niliongea na na daktari mkubwa pale, nikamwambia mimi nina shida ya banka.
Mhm.
Nikajihurumisha sana, nina shida ya bank, wazazi wangu wanataka pesa, mimi mwenyewe nimekuja hapa sijatuma hela, nina stress, nimeumia, nataka natumie hela, lakini akaunti yangu ina shida.
Mhm. Mhm.
Na ni kweli nikamwonyesha akaunti yangu ina shida.
Mhm. Mhm.
Of course ilikuwa na shida.
Mhm.
Haya.
Lakini shida ya kujitengenezea.
Shida ya kujitengenezea nikamwonyesha, akasema oh, iko na shida. Ah, sawa basi acha tukutafutie nafasi, kesho utaenda banki.
Mhm.
Ah, lakini utapelekwa na mtu.
Mhm.
Wakanipeleka benki, wakachukua jamaa, tukaenda naye. Hiyo ni first mission.
Yes.
Nisha succeed, nimeshatoka nje, nikajua kumbe naweza toka hii.
Mhm. Yes.
Naweza toka nje.
Now.
Nikatoka nje, nikaenda bank. Nilipoenda bank nikaangalia ground, nikaona naweza pata taxi mahali fulani.
Mhm.
Nikajua hiyo ni second mission completed.
Second meet. Yes.
Nikajua naweza pata taxi mahali fulani. Kitu cha tatu sasa na kigumu kilikuwa ni ule security, nitamhepa vipi?
Yeah.
Mimi mwenyewe nimeumia, niko na crutches hizi za kutembelea, sijui mwazita crutches.
Mhm. Kwa hivyo hata ukitoroka huwezi fika mbali hata.
Kwa hivyo nikitoroka siwezi fika mbali. Alafu kitu cha mwisho kabisa, niko nchi ya ugenini, ni riski kwangu, naweza shikwa anytime.
Mhm.
Mimi tayari ni ngozi nyeusi. So unaona vile kwa challenging.
Na hujui embassy yenu iko wapi hata.
Embassy naye hapo ilikuwa distance kama 12 hours drive.
12 hours.
12 hours drive from pale nilikuwa.
Mhm. Mhm.
So nikajaribu mara ya kwanza, nikaenda bank. Next nikaulizia the same same procedure kuenda bank, wakaniambia we nawe na hii issue yako itaisha lini?
Mhm.
Nikamwambia niko karibu kumaliza, acha niende.
Mhm. Mhm.
Nikaenda ya pili nikarudi. So pale trust yao ilikuwa ishakuja, jamaa atarudi.
Ishakuja. Na ukienda pale pale bank, ni kweli unashughulikia account ama una buy buy time?
Pale nikifika pale naenda pale naambia serious problem.
Una.
Najua ile problem yenye nakoroga, najaribu kuongea kizungu.
Mhm.
Yaani nakoroga wasinielewe, wanauliza ule jamaa, ule jamaa pia anielewe vizuri.
Mhm. Mhm.
Natumia sharpness, tunasema hii issue yake tutakuja kusolve, tunakuja tena baadaye. Ule akiulizwa mlimaliza? Bado.
Wow.
Tunarudi tena. So ni hapo lazima ukuwe creative manze.
Very true.
Lazima ukuwe creative ndio survive.
Mhm.
Unaona? Katumia hiyo sharpness. So the third round sasa nikasema hii naye nikienda lazima nihepe.
Yes. Kwa hivyo unasema sasa nimeelewa mtaa vile upo.
Sasa nishaelewa mtaa, nishaelewa the environment, nishajua naenda na watu wangapi na nishajua huyu mtu anatakanga nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si nimemsoma tayari.
Yes.
So nikajua huyu naweza mconvince aje. Unaona? Nikaenda nao jamaa vizuri, nikajua jamaa ni mtu wa kupenda wanawake na kupenda kulewa.
Mm. Yes.
Mimi nikajua hapa sasa this guy nitamcatch na pesa.
Ehe.
So ile pesa yangu yenye nilipata kidogo, nikamwambia ni aje bro, mimi nataka kumeet mtu.
Yes.
Si nilijua ni mtu anapenda wanawake, nimepiga naye story.
Mm. Mm.
Mimi nataka kumeet mtu, tumekuwa tukichat for a long time na mwanamke, but nataka ni meet personal na ndio hii chance nimepata.
Msichana sasa. Eh.
Naomba uniruhusu lisali moja nipatane na mtu.
Niongee naye.
Ule jamaa, unajua wale watu ni rahisi kuamini mtu, vile nimekaa nao wanakuwa rahisi sana kuamini mtu.
Mhm. Mhm.
Na nikiwa serious pale, jamaa akakubali, nikatoa hela nikamtumia kwake, akaniachilia.
Ukamwambia hii nenda uka.
Nikamwambia enda ukajivinjari. Jamaa alifurahi sana.
Mhm. Mhm.
Akaniambia nimekupea sali moja tupatane hapa. Si ndio hapo mimi nikatumia akili yangu nikasema kiliwalo liwe, lazima nipate gari la kunifikisha embassy.
Yes.
Unaona? Ndio hapo kwa harakati zangu nilikaa hapo, winter ilikuwa negative 23 baridi.
Mhm.
Negative 23 kama umewekwa kwa freezer bro.
Mhm. Mhm.
So kwa harakati zangu hakuna nguo za kijeshi hapo, ni zile nilikuwa nazo hospitali ndio nimetoka nazo.
Lakini umevaa nguo za kijeshi ama raia? Nguo ya hospitali ama yako lakini
Okay, it was like a tracksuit, eh?
okay.
But ni zenye nilikuwa nazo nikiwa hospitali.
Oh.
Zenye nilikuwa nakaa nazo pale, hata niliachiliwa nikienda nazo bank.
Mm.
Yeah. So hizo ndo nilitoka nazo, but nilikuwa mjanja, vitu zangu zote niliacha hapo kwa hospitali.
Eh.
Singetoka na kila kitu angerealize.
Yeah.
Si mimi nikatoka. Nikang'ang'ana hapo 12 hours kutafuta gari, 12 hours kutafuta gari. Kwa bahati nzuri nilipatana na Mwafrika mmoja. Huyu Mwafrika mmoja 12 hours bro, najaribu taxi hii wananikataa.
Ulikaa 12 hours. Sasa umejificha mahali ama eh, eh.
Sasa hapo nitumia ujanja. Pale niliachiwa, nilitembea kilomita 2 na crutches. Ndo nipoteze hiyo environment. Ndo akianza kunitafuta isiwe rahisi kwao kunipata.
Maanake anajua huyu mtu yuko within.
Huyu tulimwa hii within hii area na ameumia hawezi enda mba.
Mhm.
So ilinibidi nijisukume niende kilomita 2 na mahali nilikuwa. So nilipoenda na zile crutches zangu niko dizzy, bado mguu fresh wound. Unaona? Siwezi kanyaga, ni ma crutches, baridi ndio hiyo mingi na niko na wound. So niling'ang'ana.
Mhm.
But kitu ilikuwa inanisaidia nilikuwa sikai mahali moja.
Yeah.
Naenda kwa hii mall natulia, nikiona watu wananisorora sana natoka kwa hiyo mall naenda kwa mall nyingine, unaona?
Yeah.
That is how I used to survive hizo time. Nenda natafuta gari, nikiona nimelemewa naingia kwa mall. Nilikuwa na pesa, nanunua kakofi hapo, nakunywa wasini suspect, naenda kutafuta gari ingine imekataa. That is how I survived. Mpaka mwishowe nimefika mahali nasikia kuisha morale, yani nakata tamaa.
For 12 unaona hapa.
Nikapatana na Mwafrika. Na unajua kupatana na Mwafrika huko ni ngumu sana. Nikamuelezea shida yangu, nikamwambia mimi naomba unisaidie. Na good luck alikuwa Mkenya, siwezi msema of course.
Yeah.
Naomba unisaidie niweze kufika embassy.
Embassy.
Nataka unibukie taxi. Nimeng'ang'ana kubook taxi, nimeshindwa. Alikuwa a lady akanibukia. Good enough, Mungu alisaidia, nikawahi.
Wow.
Nikapata taxi, nikachukua taxi 12 hours. Sasa pale kwa taxi naye pia uko rada.
Kwa hivyo huku umekaa 12 hours alafu uka
Another travel ya 12 hours mpaka embassy. Maana ile place nilikuwa ilikuwa mbali.
Yes.
Hapo sasa pia unashikilia roho, maana kuna mapolisi wanaweza simamisha gari wakati wote.
Nani umembeba na vibali ulikuwa nazo ama?
Nani umembeba? Sina kibali chochote cha maana cha kunionyesha kuwa mimi nimeachiliwa. Ndio mimi niko na kibali cha kuonyesha mimi niko kwa jeshi la Urusi.
Yes.
Lakini kuonyesha kuwa nimepewa ruhusa niende mahali naenda sina.
Yes, hauna.
Unaona?
Naam.
So pale itakuwa very hard kwangu ikakuwa very hard kwangu kumove.
Yes.
So mimi nimeshikilia roho pale na ni usiku juu nilipata gari kitu 6. Ule dereva siwezi muamini sana, pia si Mkenya.
Yes.
Kwa hivyo pale niko rada chochote kitatokea.
Kwa hivyo huyu msichana wa Kikenya alikusaidia ukapata usafiri.
Alinisaidia, mimi nikapata usafiri, yeye akajitoa. Kwa sababu pia sijua ni riski kwake.
Okay. Yeah, very true.
Yeah, akajitoa. Ndio hivyo mimi nikapanda gari, kung'ang'ana ng'ang'ana hivyo kuwa rada, pia ule mtu mwenye anakubeba pia anaweza kugeuka.
Yeah, very true.
But good enough the guy alinifikisha mahali nilikuwa naenda. Nilimlipa 150,000 ya Kenya.
Ya Kenya.
Ya Kenya.
Kwa hivyo
Yeah.
umefika, so umetoka huko sasa umefika embassy. Watu hawawezi kukushangaa umekujaje ama na wakati ukienda ulipitia embassy ama?
Katika mission yangu pale nilipokuwa hospitali, nilisahau kuambia, ilikuwa one of my things kutafuta contact ya embassy ambaye nilisucceed.
Okay.
Nikapata, nikawaeleza mimi nimeumia na niko hospitali fulani na naweza kuja leo.
Yes.
Yaani nikawa brief. Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa na contact, unajua na unaongea nao.
Nilitafuta tu online nikapata, nika communicate na wao na mambo ikaenda vile nilienda mpaka nikafika.
Yeah.
Yeah.
Yes. So umefika embassy, ukafanya fanyaje mpaka sasa?
So ni wao walinishughulikia, nashukuru Mungu alijitolea.
Yes.
Kwa muda wa lisali moja walikuwa washanishughulikia, nikaenda airport, nikapanda ndege. Kwa bahati nzuri nikapigiwa muhuri wa kuja Kenya, nikaja nyumbani.
Wow.
Yeah.
Wow.
So that is how I made it back to home.
Wow.
Yeah.
Nikuulize tu swali kupitia hiyo experience yako ambayo umepitia, unaweza ambia nini vijana ambao wanatamani kwenda nchi za nje bila kujua ni kitu gani kinaendelea?
Naomba urudie.
Nasema kwa ile experience ambayo umepitia, ni ushauri gani ambao unaweza kupatia vijana ambao wana mawazo ya kwenda nchi za nje kuweza kufanya mission kama hizo?
Kitu naweza kuambia, kitu cha kwanza bro, tunajua ndio kazi ni kazi, kupata kazi Kenya imekuwa vigumu, si ndio?
Naam.
Na so many people hapa nje wako so desperate. Mimi siwezi kuambia usiende nje, tunaenda kutafuta wote.
Yes.
Lakini kabla uende nje, fikiria na ufanye utafiti zaidi, ni shughuli gani unaenda kuifanya.
Yes.
Na ukuwe very sure ni consequences gani za hiyo shughuli utapata. Umeelewa? Na usikuwe desperate kwenda kufanya kitu hujaifanya maishani mwako.
Yeah.
Unaona? Cause unakuta wengine pengine wanataka kuingia jeshi na hujai kuwa jeshi. Si unaona? So that's very risky for you. Unaona? Fanya kitu, heri ukae hapa nyumbani ufanye skill yako 1 2 3, wewe ni dereva na upate kipato hapo. But pia kama unataka ku make it in this life, what I can tell you my brother, you have to risk.
Yes. Wow.
Tunarudi kwa hiyo point.
Ehe.
But risk na akili.
Na akili.
Hivyo tu ndio naweza kuambia.
Wow. So ndugu Dishon, kuna watu ambao familia, kuna watu ambao nataka unielezee ni ugumu kiasi gani mtu kwenda mission kule na kurudi akiwa hai. Asilimia ngapi unaweza ipea asilimia ngapi? Kwenda mission na ukamalize mission ile kama
Kwenda mission, mimi kitu cha kwanza kenye najua, sijaijua mwenye amemaliza.
Sijaipatana na mwenye amemaliza hiyo.
So ni almost to impossible.
Kulingana na mimi, sijaiona mwenye amemaliza. Labda wako, sijui, but mi sijawahi ona mwenye amemaliza.
Yes.
Kwa hivyo nakwambia, hapo kurudi, acha nikwambie tu kweli, tuseme tupatie kama 20% ama 30.
20 to 30. Because naangalia hivi wewe
Ambapo hiyo 20 to 30 ni ya Mungu hiyo. Inamaanisha hapo hii 70 umeng'ang'ana, Mungu akakusaidia hii 30.
Kwa sababu najiuliza wewe umetrainiwa, you are highly trained. Ulisema umetrainiwa na
Nimetrainiwa na the British na nimetrainiwa na Czech Republic.
yes.
Yeah, so au ndo na nikatrainiwa na Russia. So hizo three countries, yeah.
Na umegain experience ya Somali
Nimegain experience ya Somalia for 3 years, yeah.
for 3 years. Lakini bado unasema, yani kutoka kule wewe mwenyewe unasema ni Mungu alikusaidia.
Yeah, that's what I can say because the war there is advanced.
Yes.
It's not like the war in Africa. Unaona? Na pia itakuwa vizuri sana serikali yetu, wale watu wameenda huko nje wamerudi. Sijasema mimi, wale watu wameenda wamerudi.
Yes.
Ni vizuri mwachukue, mwasikize, especially the easy forces zetu, wawasikize vizuri.
Yes.
Wanaweza learn 1 2 3 from them. Na itatusaidia baadaye because this war is advancing. Hatutabaki pale pale kwa kupigana na mabunduki.
Yeah.
Unaona? Sai kule kupigana na bunduki ni very rare unless you are in close quarter ambapo umefikia adui karibu ndio utapatana na weapons.
Kwa hivyo
Lakini normally pale una fight tu na madrone na mines.
Wow.
Unaona sasa hiyo level ikifika Kenya, si unaona itakuwa mbaya sana.
Yeah.
So ni vizuri sana watu wapate hiyo knowledge sahi mapema. Wapate hiyo knowledge mapema, forces zetu wapate hiyo knowledge mapema.
Yes.
Itatusaidia baadaye.
Kwa hivyo unasema experience yako ya Kenya ukicompare na kule ni kama asilimia ngapi kwa ngapi? Yani vita vya kule unavipa asilimia ngapi na hii?
Okay, vile naweza sema hakuna vita rahisi na vita ngumu.
Yes.
Vita ni vita. Si unaelewa? Hata sasa pigana na mtu na akakupiga ngumi na ukafa. Si unaelewa?
Very true.
But sasa mi naangalia upande wa advancement, mambo na weapons, umeona?
Yes.
Ile warfare iko huko. Ile warfare iko huko, my friend, it's another level.
Yeah.
It's another level. Ana tujakaribia kufika. It's on another level. Ambapo inataka watu wasome zaidi, waingie into deep.
Yes.
Walearn hizo vitu zenye zinatumika huko. Unaona? Ndio ikija huku, ikifika wakati wetu wakuwe tayari wako a step ahead.
Yeah.
Unaona? Kwangu ilikuwa so challenging because mimi nilikuwa najua fight sana sana ya mabunduki nini. I was very good kufanya clearance and all that. Lakini ikifika kwa mambo na drones sikuwa na experience. Hiyo sijaiona kitu kama hiyo tangu nikuwe military.
Kwa hivyo ukailearn kule.
So nilienda nikailearn huko. Na kulearn kitu na uadjust nayo in the middle of danger.
Wow. Yeah.
Si unaona hapo una learn by force. Si unaona ni ngumu. Na sasa imagine mimi nilikuwa na experience ya military, wale walikuwa hawana.
Wow.
Si unaona? Sasa wao tutaweka wapi? Si unaelewa?
Yeah.
So ni vizuri sana. Mi nani nasisitiza sana. Hawa forces wetu wafundishwe hizi vitu ziko huko. Wajue. Unaona? Wajue itawasaidia. Itawasaidia. Dunia inabadilika. Vile sahii tumeketi tumevaa manguo, kitambo watu walikuwa wavai. The same thing na war. War ina change.
Ina change all the time.
Ina change all the time. So usifikirie ile kitu mulitrain jana ndio ita apply kesho. You should advance. That is what I can say.
Unasema ulifanya Kenya, ukaresign, ukaenda
Nilitry kuapply British Army nilipokuwa kwa ule muda kidogo nilipokuwa nyumbani.
okay.
Sikukaa idle, I was trying to apply for security jobs and all that.
Yeah.
So nilipokaa nyumbani nikaona acha ni try British Army. Nilitry British Army nikapata invitation letter, but challenge ilikuwa ni sikuwa na fedha za kutosha.
Yeah.
Because the visa pale lazima ukienda kwa host ukuwe na ile uonyeshe kuwa una pesa ya kujisustain before jeshi lenyewe lije likuchukue, because tulikuwa twende direct kwa jeshi.
Yeah. Likuchukua. Okay.
Unaona? So they needed amount of around 600,000 kupata hiyo visa. Mimi sikuwa na pesa. So hapo ndo nilifail, sikupata visa yangu.
Na kwa sasa kwa mfano nchi ya Kenya iseme sasa ikurudishe katika kikosi. Unaweza kubali?
Kurudishwa kwa kikosi? Yeah, okay, mi siwezi kataa kazi, but of course siwezi kubali kwenda war zone.
Maybe in a way that kama nitarudishwa, maybe kama inawezekana, kama naweza rudishwa, labda in that area ya kutrain watu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa equip na ile experience nimepata, kuwapatia ka knowledge kiasi ya vitu zenye nimeona na vitu zenye zinaweza wasaidia in that sector, niko sawa.
Umegain kule. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Lakini wo
Lakini wo sahi niko na injury, bro. This is not a small injury, bro. Two rounds, surviving two rounds it's not easy, bro.
Yeah, very true. Yeah.
So bado sija recover vizuri, unaona? Na nikirecover maybe, but ninaweza take mostly ni training the guys physically na tactics.
Mm.
Hapo tu ndo naweza fanya.
Wow.
Yeah.
Na sasa umerudi. Pengine unajishughulisha na kazi gani kwa ajili ya kujipatia mkate wako kila siku?
Thank you for that.
Mm.
At least hata pia naweza pata supporters hapa.
Yes.
Mi nafanya tourism and travel.
Yeah.
Nilipofika nyumbani, niliona that is the only place naweza venture in.
Mm. Mm.
Nikaamua nianze my own tourism company by the name Raw Rivers Tours and Travel Africa.
Mm. Iko na how long sasa?
So it's not juu nimekaa nyumbani for a period of 3 months.
So ulikuja mwezi gani?
So 3 months back ndo nimekuja hapa Kenya.
This is we are in June or July?
Yeah.
June. So if June, then ulikuja maybe March hapa.
3 months back. Yeah.
Yes.
So 3 months back nilipofika, one month ilikuwa bado sija heal poa.
Yes.
Nikakuwa hospitali hospitali hapa kule. After healing sasa nikasema wacha nianze kitu. So hapo ndo nikaanzisha Raw River Tours and Travel.
Yes.
Yeah.
Na watu wakitaka kukupata pengine ama kukupa support yoyote, wanaweza kukupata wapi?
Okay, mi niko famous sana kwa TikTok because one of the guys who does training.
Naam.
Hata before niende Russia nilikuwa na train watu physical fitness. So pale TikTok unaweza nipata kama Shoni Psycho 254.
Mhm.
Yeah, alafu I will also share my contact.
Yes.
You can share to the guys wenye wataka kuni reach.
Okay. Eh.
Maybe if you have any support, you can channel the support through that contact.
Yes.
Yeah.
Number?
My number is 07 27 86 82 60.
Mhm. 6.
Yeah, that's my number.
Okay. Thank you, my brother. It is an interesting story ambayo mtu akisikia anaweza.
Karibu sana.